Dhana hii ya ukarimu kwenye maeneo mengi haswa ya wageni, mimi nimeshuhudia polisi wetu katika ngazi mbalimbali ikisimamiwa kwa ubora sana. Sisemi kwa sababu mkoa wangu, lakini nimepita maeneo mengi, lakini hapa kuna ubora wa juu kidogo ambao nina ushahidi nao. Na mimi naamini mkataba huu tulioingia leo, polisi na chuo cha utalii, itachangia sana kwenye kuharakisha haya maboresho. Na mimi najua dhana hii haitaishia tu kwa ajili ya utalii, lakini hata kwenye kazi za kawaida za kila siku za jeshi letu la polisi, dhana hii itasaidia sana na itaendana na maboresho na dhana ile ya maboresho kwenye jeshi letu la polisi ambayo tayari tunashuhudia mambo makubwa yakifanyika kati ya maendeleo na ulinzi na usalama. Siku zote naona kama ni kuku na yai, kwamba ukikikosa kimoja kimoja hakina muujiza wa kupata maendeleo. Ukimkosa kuku huna yai, ukikosa yai huna kuku. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni ukamilishaji wa dhana hii, na katika namna zozote zile za strategia za maendeleo na ulinzi na usalama, ukikosa kimoja huna kingine. Na kwa leo jeshi la polisi limekuwa mfano wa wazi, na hata wenzetu walioendelea utaona dhana za ulinzi na usalama ziko kwenye kila sekta, kwa sababu bila utulivu, bila amani, hakuna namna kuna chochote, mchakato wote wa maendeleo utafanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa IGP, nikupongeze sana kwa polisi kuwa mfano, kwa sababu sasa itatuondoa kwenye ile picha ya kijamii ya kudhani kwamba ulinzi na usalama ni swala ambalo limejitenga. Hapana. Leo hii ni ushuhuda kwamba ulinzi na usalama ni dhana ambayo inahitajika kwenye kila eneo, na wakati huu ambako Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza kuifungua nchi, kuvutia uwekezaji.
Jeshi la Polisi Tanzania hatuko nyuma kuhakikisha malengo mazuri ya serikali yanatimia, kwani sisi ni miongoni mwa wadau muhimu wa utalii hapa nchini na pia ni taasisi yenye jukumu kubwa la kulinda usalama wa raia na mali zao, ikiwemo usalama wa watalii wote wanaotembelea vivutio vya nchi yetu. Kutokana na umuhimu huo ambao ni mkubwa sana, sisi kama taasisi tuliona ni vema kushirikiana na wanataaluma wabobevu kwenye tasnia ya utalii ambao ni Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kuwekeza kwenye maboresho ya mifumo ya mafunzo na utoaji huduma bora kwa askari wa Jeshi la Polisi nchini ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ndio msaada wa kwanza kwa watalii na wageni wote wanaofika hapa nchini kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ndugu wanataaluma na wadau wa utalii nchini, malengo makubwa ya mashirikiano haya ni kuwajenga askari kifikra na kitaaluma, professionalism, ili kupata ufahamu wa kina kuhusu dhana ya utalii, faida ya utalii kiuchumi na kuimarisha mifumo rafiki ya huduma bora kwa watalii kwa lengo la kuchochea kasi ya jitihada ya serikali ya awamu ya sita kufikisha lengo la idadi ya watalii milioni 5 na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Na hii inawezekana tu endapo nchi yetu itaendelea kuwa salama na yenye amani, na pia jeshi la polisi kujenga uaminifu na kutoa huduma bora za kiusalama pindi watalii wanapohitaji msaada wa karibu na wa haraka.
Chuo cha Taifa cha Utalii kinalenga kushirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania katika maeneo mbalimbali ya utoaji mafunzo kwa maafisa wa Jeshi la Polisi wenye lengo la kujenga uelewa mpana wa masuala ya utalii ili kutoa huduma rafiki kwa watalii nchini kwetu. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana IGP Wambura kwa kuonyesha utayari hata kabla ya kuanza mashirikiano haya, kabla ya kusign MOU, Tayari tumeshaalikwa kwenye chuo cha diplomasia cha mafunzo ya taaluma ya polisi kule Kurasini, Dar es Salaam, na tumeshatoa mafunzo ya utalii na ukarimu kwa maafisa wa polisi 900. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Sekta ya utalii imeendelea kuwa nguzo muhimu katika nchi yetu na kwa uchumi wa nchi yetu, na imeendelea kushika kasi baada ya kutangazwa kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo ilifanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyekubali kuwa tour guide namba 1 nchini kwa kutangaza vivutio tulivyo navyo. Hii ni hatua kubwa sana kwa maendeleo ya sekta yetu, lakini ameonyesha njia ni kwa namna gani anataka kuleta reforms kwenye
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.